Kwa taarifa hiyo. Na wateuliwa wanane wa nyadhifa za manaibu wakuu wa polisi wamehojiwa Jumatatu na Tume ya Huduma ya Polisi nchini. Hii ni kufuatia pengo katika nyadhifa hizi baada ya kujiuzulu kwa Inspekta Mkuu wa Polisi Japheth Koome na kumlazimu Rais William Ruto kufanya mabadiliko katika idara ya polisi. Mabadiliko hayo yakiwemo ni kumfanya Douglas Kanja kuwa kaimu inspekta mkuu. Mwige William na uketo wa taarifa hiyo.
Mmoja baada ya mwingine, wateuliwa hawa walifika mbele ya Tume ya Huduma ya Polisi nchini kwa mahojiano ya kuwatafuta manaibu inspekta wakuu wa polisi. Tume hii ikifanikisha mahojiano na wateuliwa wanane ambao wa kwanza akiwa George Seda, kamanda wa polisi eneo la Pwani.
Policing, as we know, is diverse. Policing, things happen spontaneous. Others, maybe you don't know. My take is that the way the protests are being done, the Constitution gives a clear view on how we are supposed to conduct ourselves.
Baada ya Seda, Eliud Lagat, Tom Odero, Vincent Kinas, Gilbert Masengeli, Margaret Nyambura, James Mukuha na Masoud Mwinyi wakifuata. Wote walioteuliwa kuhojiwa wakiwa kwenye kiwango cha naibu inspekta jenerali wa polisi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni za idara hii. Mahojiano haya yalipamba moto baada ya kalameni mmoja kwenye kiwango cha constable alifika akiwa amejihami na karatasi zake. Munyes David akiwa na matumaini ya kuwa naibu inspekta mkuu.
This is an internal competition of our staff. There is nobody who come from outside the police service who is qualified to compete for this position. So we are dealing with our staff.
Na katika kilele cha mahojiano haya, mwenyekiti wa tume hii Eliud Kinuthia hakukosa semi kuhusu hali halisi ya idara ya polisi.
We ask you to do your job professionally the way you have been trained and shown how to do it. Do not have or allow anger to control or to come in when you are doing your job professionally.
Mahojiano ya wateuliwa hawa yanajiri baada ya Rais William Ruto kumteua Douglas Kanja kuwa kaimu inspekta mkuu wa polisi, naye naibu inspekta wa polisi, polisi wa utawala Nur Gabu akipewa majukumu kwenye huduma za umma. Mwige William, TV47.